Ambao wamefukuzwa kwa swala la kugushi ubadhirifu wa pesa za umma ni Juma Hassan Kikoti ambaye alikuwa mtendaji wa kata ya Chanika, lakini ndugu Juma Rashid Kidungwe ambaye alikuwa mtendaji wa kata ya Mabanda. Kwa hiyo baraza limelizia kwa kauli moja kuwafukuza kazi. Lakini ni mtendaji Musa Mustafa Magadi ambaye alikuwa mtendaji wa kata ya Konje, baraza limelizia kwa kauli moja kumfukuza kazi kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kazi.
Huyo ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati akitangaza uamuzi wa kikao maalum kilichokaa zaidi ya lisali moja cha kuwafukuza kazi watumishi watatu wa serikali waliokutwa na makosa mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya fedha za serikali na utendaji kazi usioridhisha, ambapo awali madiwani Ramadhani Kuyugu wa kata ya Vibaoni na Hussein Omari wa Msasa walisema baadhi ya watendaji wa kata wamekuwa na tabia ya kutowasikiliza wakitoa maagizo kama wanavyoelezea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na tatizo watendaji wa kata, ili akusumbue sana asilale apate taarifa ya utekelezaji kutoka kwa mkurugenzi. Lakini zile decision tunazofanya katika ODC kwamba tumeazimia 1 2 3, kipindi kijacho tusome yatokanayo tumetekeleza kwa kiasi gani, hayo yanakuwa ni kama vile ya siasa.
Kwa mimi naomba nichukue nafasi hii kuwashauri sana watendaji kwamba kidogo tuwe tunachukua muda wa kuwaelimisha wale wananchi wetu. Kama kuna jambo hivi unaona yeye anataka liwe lakini sheria haitaki hivyo, muelimishe, anaweza ikafika mahali mkaenda sawa.
Baadaye mkurugenzi halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule akatoa kauli na kuwataka watendaji wa kata kuhakikisha wanafuata taratibu za kazi kwa kutoa ushirikiano kwa viongozi hao wa kata.
Lugha chafu tena unahudumia wananchi, basi una nani, una wito. Kwa sababu mkurugenzi anafanya kazi za maendeleo ya wananchi. Sasa kama na lugha chafu kwa mwananchi, sasa anafanya nini pale? Kazi yangu mimi ni kusimamia maendeleo, maendeleo pamoja na kero. Lakini kama anapokuja mwananchi na mjibu vibaya, basi mimi sina wito wa ile kazi. Sasa usipojua kubalance, wewe unakuwa kiongozi wa namna gani sasa? Kwamba anakuja pale mwananchi kwangu mimi namfukuza, anakuja hapa namfukuza, unamhudumia nani sasa? Ina maana huna wito kama mtendaji wa kata, huna wito.
Hata hivyo, katibu wa CCM wilaya Handeni Saleh Kikweo amewataka watumishi wote wa serikali kutekeleza majukumu yao kwa kuacha kukaa ofisini na badala yake kutoka na kwenda kutafuta kero za wananchi na kuzitatua.
Kimsingi kila mmoja atekeleze wajibu wake. Kero nyingi ambazo zinatajwa zina uwezo wa kutekelezwa na mwenyekiti wa mtaa, ngazi ile ya kata, lakini mpaka waende viongozi wa ngazi ya wilaya wakatekeleze, kama vile wale hawapo. Mtindo ule wa kuganda zaidi ofisini upungue, tuwe zaidi field kwenye site zile ambazo zinawahusu wananchi.
Katika baraza hilo watumishi 13 wameondolewa rasmi kazini baada ya kuondolewa kutokana na masuala mbalimbali ya vyeti kwenye serikali iliyopita ya awamu ya tano. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.